Hello, mambo vipi? Another time nikikuletea updates pamoja na exclusive news ambazo zinaendelea kutrend kila siku mjini. Leo kumekuwa na tetesi kubwa inayotrendi baada ya picha ya Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki kuonekana wako pamoja. Sasa kwa yeye ambaye ulikuwa hufahamu, ni kukumbushe tu kwamba Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto ukaribu wao kuna miezi kadhaa ya hapo nyuma ulionekana kupitiliza. Kulikuwa na picha kadhaa ambazo Hamisa Mobetto aliposti kupitia page yake ya Instagram zikimuonyesha akiwa karibu na Aziz Ki na mahusiano yao ya ukaribu, kuchukuana mpaka kupelekana supermarkets kwenda kuenjoy hapa na pale. Ilifanya mashabiki pamoja na wadau mbalimbali kuweza kuunganisha matukio na kuwakubali kwamba hawa watu wako kwenye mahusiano, na mengi ambayo wadau wameyazungumza. Aziz Ki vile ambavyo kiwango chake kwenye mpira kimeonekana kama kimeshuka hivi. Baadhi ya mashabiki wamekuwa kama wakitania na kusema kwamba huenda bwana Hamisa Mobetto amemfanya kijana wetu, mchezaji wetu kupungua kasi na kiwango kile cha mpira. Unajua tena soka ukiwa mtu sana wa malavidavi lazima kidogo mambo yanakuwa yanashuka hivi, kiwango lazima kiwe hakipo sawa, na hivi ndivyo ambavyo ipo kwa Aziz Ki, jinsi ambavyo watu wamekuwa wakihisi, lakini wengine wakifanya kama masahara na utani. Sasa tetesi kubwa ni kwamba Aziz Ki na Hamisa Mobetto wanatarajia kupata mtoto. Hii ni kama trending news ambayo sasa hivi inadiskasiwa na kujadiliwa huko mitandaoni baada ya Aziz Ki na Mobetto kuonekana karibu sana, na kwa jinsi ambavyo mabadiliko sasa hivi ukitazama muonekano pamoja na mwili wa Mobetto, kuna watu wameanza kuhisi bwana, huenda dada yetu Mobetto tayari mambo yamekuwa bulbul. Sasa mimi kabla sijakusogezea zaidi habari hii, ni kukumbushe tu kuweza kujiunga nasi kwa kugusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau kubofya alama mbili za kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari umejihakikishia kuwa mdau wa kwanza ambaye hutopitwa na habari pamoja na taarifa zote za michezo na burudani kila siku. Mimi nikukumbusha hapa ndipo ambapo wewe hutoachwa na kupitwa na habari zote. E bana, basi sakata hili la Aziz Ki na Hamisa Mobetto kuonekana kama kutaka kupata mtoto bado linaendelea kuwa la moto sana. Of course Hamisa tunajua ni mwanamke mrembo sana, amesha date na mastaa wengi wa hapa nchini kwetu Tanzania akiwemo Diamond Platnumz, lakini pia na baadhi ya wengine, lakini hata pia nje ya mipaka ya Tanzania, namaanisha Hamisa alifika mpaka USA ambapo pia alikuwa na ukaribu mno wakienjoy pamoja na tajiri bilionea Rick Ross. Baadaye aliweza kutua pia nyumbani Tanzania na watu tuliona walikuwa wakimuuliza maswali mengi. Kila mmoja alikuwa ana maswali yake ameyapanga kumuuliza Hamisa, lakini yote kwa yote Hamisa aliweza kuyajibu kwa vile ambavyo yeye mwenyewe aliweza kujipanga, na tuliweza kuona Hamisa Mobetto akielezea jinsi ambavyo mahusiano yake yamekuwa, na of course sasa hivi anafanya biashara zake kubwa na amekuwa akijipatia madili mbalimbali ya ubalozi kutoka kwenye makampuni makubwa makubwa. Ukiangalia kampuni nyingi tayari sasa hivi zimempa shavu Hamisa Mobetto na anaendelea kupambania maisha yake kama vile ambavyo tunaweza tukasema ni miongoni mwa wanawake wajasiriamali wachache ambao wanajua kutumia brandi zao katika kuhakikisha kwamba wanajiingizia pesa mingi, mtonyo na kwa mrefu. Of course Hamisa ni tajiri na ukiangalia jinsi ambavyo watu ambao wamekuwa kidate nao ni watu ambao wanajiweza kiukweli, lakini value yake pia yeye mwenyewe utakuta anatembelea gari aina ya Range Rover new model, kitu ambacho ukitazama bei zake si chini ya shilingi milioni 200. Ni magari ambayo yana thamani mno. Hivyo basi Hamisa siku ya leo ameweza kutrendi na Aziz Ki, tutarajie kuona taarifa zozote kati yao, huenda wenyewe wakatusanua na kutupa update yoyote inayoendelea baina yao, na hivi ndivyo ambavyo sisi tunakusogezea. Kaa nasi hapa hapa, hakikisha kwamba haupitwi na taarifa zote za michezo, burudani pamoja na exclusive news kama hizi hapa ambazo hapa sisi tunakuwa tukikusogezea wewe pasi na kuzikosa kila siku, kila saa, bila kusahau kila wakati.
Wakati. Mimi nikukumbushe, unaweza ukadondosha maoni yako hapo chini kwenye upande wa komenti, lakini pia usisahau kushare video hii na kuweza kusubscribe ili uhakikishe kwamba haupitwi na kuachwa nyuma na habari za kila siku zinazozidi kuvuma na kutrendi kwenye mitandao ya kijamii. Sisi wajibu wetu ni kukuletea wewe yote yanayoendelea kutrendi na kuvuma, bila kusahau kuendelea.